بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Al-ishraku billahi ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo mtu hawezi kufanya biashara mpaka amshirikishe Allah. Hawezi kufanya biashara mpaka amshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Leo mtu anataka kununua gari, leo mtu anataka kufungua duka, leo mtu anataka kuanzisha sehemu ambayo ni ya biashara kama mfano wa hoteli. Anakwenda kwa mganga, anamwambia bwana mkubwa, nimekuja mimi nina biashara yangu nataka kuianza, ebu kwanza niangalilie, je, niko na maadui ama sina maadui? Kisha yule bwana anaanza kumwangalilia, anamwambia pale mtaani kwenu kuna watu ambao hawakupendi, na hili jambo la kutaka kuanza biashara bure bure, hii biashara itaanguka, lazima wazee wakusaidie. Si wazee wa kibinadamu, hawa ni wazee wa kijini. Lazima wazee wakusaidie katika hili. Unaanza kutumwa vitu vya ajabu ajabu. Kanitafutie nazi iliyoanguka yenyewe. Kila mmoja anaijua nazi ile. Anaambiwa katafute nazi iliyoanguka yenyewe kwenye mnazi. Kisha nahitaji uniletee mchele pishori nambari 1 ya Kenya. Nahitaji uniletee shuka 3 nyeupe na shuka 3 nyeusi. Nahitaji uniletee mbuzi rangi fulani. Nahitaji ukaniletee kucha za mwenda wazimu. Sasa unaangalia yale masharti ambayo unayopewa kwa yule mganga, unahisi masharti haya mimi nayatimiza vipi? Ambayo pengine ni mepesi, ni hizi shuka nyeusi, shuka nyeupe, labda pengine na huyo mbuzi. Lakini leo nazi iliyoanguka yenyewe najuaje kama imeanguka yenyewe? Leo kucha za mwenda wazimu, hujamshika tayari mwapambana. Leo ukienda ukimshika utamkata vipi kucha? Unapewa masharti ya ajabu ajabu, masharti kiasi cha kwamba yanakushinda. Kisha alafu unaambiwa kama hayo yote huyawezi, angusha 100,000, wazee watakusaidia. Baada ya kufanyiwa haya, biashara yako itakwenda vizuri, biashara yako itakuwa nzuri, hakuna matatizo. Na yoyote ambaye atakayeamua kukufanyia wewe ubaya kwenye biashara yako atakwenda yeye. Una vijipesa vyako kwenye akaunti unakwenda kuvikwangua, unamletea mganga, unampa maskini ya Mungu, unaliwa, maana wajinga ndo waliwao. Anakula zile pesa. Baada ya kuzila pesa mganga, unaanza biashara. Baada ya siku mbili tatu utasikia umefilisika. Sasa ilikuwaje na wewe una wazee wa kuweza kuidefend ile biashara yako na leo imefilisika? Wewe mwanadamu, hebu amka, amka, toka kwenye usingizi ambao ni mzito, hebu toka kule. Yule mganga unayekwenda kwake ukaamua kuutaka utajiri mkubwa kwake, hebu muangalie mazingira kwanza anayoyaishi. Yeye mwenyewe na watoto wake hawana kazi, yeye mwenyewe nyumba hana, anaishi kwenye kibanda kinaanguka. Wewe ukae tu ukafikiria. Alafu watu walivyokuwa akili zao zimemezwa na mambo ya dunia, anakwenda yote yale hachukui, ni ibra wa mauidha, hachukui. Anakwenda na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa mkubwa, inakuwa chanzo na sababu anafanikiwa. Hivi mnajua ni kwa nini? Ni kwa sababu Allah bado anahitaji watu kule jikoni, ili akawe kuni kule motoni, atakwenda vipi? Lazima afanikiwe katika lile.
Wapenzi katika imani, kwa hiyo katika madhambi makubwa, la kwanza kabisa al-ishraku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.